Wow. Karibu mume wangu. Umekuja muda mwafaka. Ndo nipo namalizia kutenga chakula. Yaani huwezi amini mume wangu. Mizunguko yangu yote leo. Nimerudi hapa. Simekuta Sandra hajapika, hata vyombo hajaosha.
Sandra ni nani kwangu?
Si ni binti tu tulimsaidia.
Nakuuliza kwa mara ya pili. Who is Sandra?
Mume wangu, hebu acha utani bana. Maswali gani unaniuliza hayo?
Nakuuliza tena. Sandra ni nani kwangu?
Mume wangu, yaani unanipiga kwa sababu ya Sandra? Umesahau kama yeye ni binti tu tulimsaidia na mimi ni mke wako?
Bado unanidanganya. Umefanya yote umeona haitoshi. Sijawahi kukupiga hata siku moja. Ila leo kwa sababu unanidanganya na kutokunionyesha heshima, ngoja nikuonyeshe.
Unataka kufanya nini mume wangu?
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Vipi hilo tumbo limetulia?
Ndiyo, sema bado kichefuchefu tu.
Usijali, hiyo hali utazoea. Ni hali ya muda tu. Kwa hiyo itaisha kabisa.
Basi mimi nilijua hali hii itaendelea mpaka pale nitakapojifungua.
Hapana bwana. Hiyo hali ni mwanzo wa miezi tu. Ila mimba ikishakuwa kubwa, hiyo hali inapotea yenyewe.
Lakini mama, kwenye mazungumzo yangu na King tuliongelea hadi swala la kulala pamoja. Sasa sijui Tano kasikia au kalisikia la Sandra tu.
Yaani wewe mpaka uje unitoe roho. Vipi sasa kama atakuwa amesikia kila kitu?
Lakini hapana, kama angekuwa amelisikia basi angeliongelea mahusiano yangu na King na pia kuhusu swala la mimba. Kalisikia la Sandra tu.
Haya, tuombe Mungu. Awe amesikia hayo ya Sandra. La sivyo mimi na wewe tutakuwa kwenye matatizo. Tena tutakuwa kwenye matata makubwa sana. Sijui kama tutaweza kuicontrol tena hiyo familia.
Hapo sasa unaweza kunipa maelekezo vizuri. Nahitaji maelezo yaliyojitosheleza. Ulijuaje kwamba Sandra ni binti yangu? Na ilikuwa lini? Na kwa nini haukuniambia?
Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe.
Hiyo samani yako haiwezi kubadilisha kitu chochote. Nachotaka kujua kutoka kwako, usinifiche kitu chochote. Nahitaji kujua kila kitu. Kwa hiyo siku zote hizo ulitambua kwamba Sandra ni mwanangu na ukuona hata umuhimu wa kuniambia. Binti yangu umemfanya mfanyakazi ndani kwa baba yake?
Naomba unisamehe mume wangu.
Hapana!
Mr. Tano kipenzi, najua nimekukosea. Najua nimefanya mengi mabaya.
Sijakukosea wewe tu. Nimemkosea mwanangu John pia. Lakini nimekosea na maisha yangu. Tafadhali, niko chini ya miguu yako.
Nikusamee nini? Hiyo samani yako inaweza kurudisha faraja ya mwanangu? Sasa ndio nimegundua kwa nini ulikuwa unamchukia sana Sandra. Unajua, nilikuwa najiuliza sana kwa nini una chuki na huyu binti, lakini kumbe kwa sababu ni mwanangu. Eh? Semeni, wewe ni muuaji, wewe ni shetani. Kwa hili siwezi kukusamehe kamwe.
Tafadhali, naomba usifanye hivyo mume wangu. Nisamehe. Nakuomba mume wangu. Niko chini ya miguu yako. Mr. Taro! Mume wangu!
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe sababu ya kuamini tena. Love me again, oh, najua ni ngumu, lakini moyo wangu haujui kukata tamaa. Chandni raton mein uliniahidi, lakini ulijua ulikuwa ukiniacha. Kwa nini ulifanya hivi? Mapenzi ni mchezo.
Anza kuongea naye, hasa hasa mada ambazo zinahusiana na wewe ukiwa pamoja naye.
Sawa, lakini mimi sijui pa kuanzia.
Fanya kama unamsimulia. Sauti ya simulizi yako itaweza kaamsha ubongo wake uliolala.
John, mimi na wewe tulikuwa tuna nyakati nzuri sana. Nikikumbuka siku ya kwanza kukuona, nilikuja nyumbani kwenu na mara ya kwanza nilitambulishwa kwako. Mapigo yangu ya moyo yalienda kasi, sikujua nini kinatokea katika maisha yangu. Mara ghafla nikajikuta wewe unakuwa furaha yangu. Kila nikikuona, nikiwa karibu na wewe, nakuwa na tabasamu, nakuwa na amani, moyo wangu unakuwa happy kukuona. Nikajikuta nakupenda, naendelea kukupenda kadri ya siku. Nikajikuta nimezama kwenye dimbwi kubwa la mapenzi yangu kwako. Nikajikuta nimekwama kwenye kina kirefu, kujichomoa nikashindwa.
Lakini unajua nini kilitokea? Baada ya mahusiano yetu mimi na wewe, kila kitu kilienda sawa. Mara ghafla ikaingia kiza kinene ambacho tulishindwa kuonana. Kukaa katikati kuna uzio. Lakini nilishindwa kujua sababu ya hicho kiza ni kitu gani. Huyu ni mimi na huyu ni wewe. Hizi picha tulipiga nyakati ambazo tuna furaha, tunapendana sana, nyakati ambazo hakuna hata ndege anayeweza kutua na kupiga kelele masikioni mwangu. Nilisikia sauti yako tu peke yako. Sikusikia hata mioni ya pikipiki. Sikusikia hata kelele za wazazi wetu. Na hii picha tulipiga siku ya kwanza mimi na wewe, siku ambayo ulinipeleka gesti, siku ambayo ilikuwa furaha, ilikuwa amani, tulienjoy na kila mmoja wetu alikuwa katika furaha ambayo hakuwahi kuipata kwa mwenzake. Na hii picha katika maisha yangu yote nitabaki kuichukia, nitabaki kuto kuipenda, na wewe nitabaki kukuchukia daima. Umenijeruhi moyo wangu, umeukata kata vipande, umenifanya nitoe machozi katika macho yangu. Na hii picha, picha ambayo siipendi, inaniletea kumbukumbu mbaya. Nataka nifute picha zote, nataka nifute kumbukumbu zote ambazo nilishawahi kupitia mimi na wewe. Nataka nikusahau. Na hii picha, picha ambayo uliniambia unanipenda kwa mara ya kwanza, siipendi. Nachukia siku ambayo ulisema unanipenda. Nafuta. Na hii picha ambayo ulinipeleka nyumbani kwetu na kuniambia hutokaa unisaliti, ubaki na mimi, nayo nafuta. Sitaki kukuona katika maisha yangu. Sikupendi John, nakuchukia, nakuchukia. Dokta, nifanyeje?
Endelea kuongea naye ili uweze kumtoa kwenye kifungo cha akili.
Na hii ni nguo ambayo umeniletea John. Naenda kuitupa. Sitaki kuiona. Sitaki kubaki na kumbukumbu yako yoyote. Sitaki kukuona wala sitaki kukusikia. Nafuta.
Ilikuwaje Mr. Tano akaujua ukweli? Maana mtu pekee anaolijua hili ni mimi pamoja na John. Sasa yeye amewezaje kujua kama Sandra ni mwanaye? Au John kamwambia? Hapana. John hawezi kufanya hivi. Karibu mume wangu. Breakfast iko tayari, naomba tujumuike.
Hivi wewe unapata wapi muda wa kurelax kiasi hicho? Eh? Yaani binti yangu haonekani hapa ndani, alafu wewe una relax. Unawaza hata breakfast. Wewe
Lakini Sandra si yupo chumbani kwake? Na kama hayupo atakuwa ameenda kwa bibi yake.
umeona ulivyokuwa mama mpumbavu? Umekosa kabisa uelevu. Sasa Sandra hayupo na hata kwenye simu hapatikani. Chochote kitakachomkuta binti yangu, chochote, basi hapa ndani hapata kalika na sitokuacha salama. Omba dua mara kumi kumi, kesha ukiomba binti yangu lisije likamkuta jambo baya. Semeni, nitapata kesi ya mauaji kwa sababu yako. Haki ya Mungu.
Binti yangu akizulika, binti yangu akizulika, semeni.
Lakini Sandra amepotea lini na kwa nini? Nimekwisha mimi. Mungu wangu. Halijaisha hili, limekuja lingine. Ah, nachoka mimi.
Usijali. Atakuwa sawa. Madaktari wote wanafanya juu chini kuhakikisha John anapona.
Ina maana mimi kuongea naye tu ndio imemsaidia?
Ndiyo. Ubongo wa John ulikuwa kama umelala, hivyo alihitaji kitu cha kusisimua ufahamu wake. Yaani mfano wake ni kama simu ambayo imezima chaji. Ili ifanye kazi ni lazima ipate umeme. Na ndio hivyo kwa John.
Sikujua kama hisia zina nguvu kiasi hichi.
Hisia ni kitu muhimu kwa binadamu. Hisia ndo zinafanya ucheke, ulie, ukasirike na mambo mengine. Haya, ngoja mimi nikaendelee na mambo mengine.
Vipi hali ya John, anaendeleaje?
Usijali, ubongo wako umeanza kufanya kazi. Sandra, umefanya kazi ngumu sana na nzuri.
Sio mimi tu, wote tumefanya kazi.
Odi.
Wewe, mbona kama nakufahamu hivi?
Yeah, mimi ni rafiki yake John pamoja na Sandra.
Oh, karibu.
Asante. Sandra aliniagiza nije nikupe taarifa kuwa yuko sawa. Kuna mambo tu anafuatilia, akikaa sawa atarudi.
Afadhali, maana hapa nilikuwa nataka nimalizie kazi zangu niende huko kwa kina John. Ninavyokuambia leo siku ya tatu. Hatuna mawasiliano yoyote kabisa.
Okay. Wala usijali. Na ndio maana amenituma ili nije kuwatoa wasiwasi. Lakini kama utahitaji labda kuhakikisha kwamba yupo salama, naweza nikampigia pia ukaongea naye.
Sawa, itakuwa vizuri.
Kuna nini hapa?
Asante kwa taarifa zako. Naomba ukikutana naye mwambie nampa hai. Asante. Karibu tena.
Asante.
Hivi unaweza kuniambia yule ni nani?
Hebu acha kununa basi. Yule ni rafiki yake Sandra. Nadhani unajua fika nzima. Sandra leo siku ya tatu hatuongei naye. Hatujui chochote kinachoendelea.
Oh. Mimi nilijua ndo tayari ushapata mwanaume hivyo. Alafu kilichonichanganya nikaona umemleta mpaka nyumbani.
Ila ji bwana, kuona nionea wivu sio?
Baby, wewe unajua kabisa mimi jinsi gani ninavyokupenda. Lazima nikuonee wivu.
Basi usijali baby. Ngoja nikupe zawadi.
Mama, ndo nataka nirudi kule ikiwa hatujajua kama Tano amejua ukweli ama la.
Yaani ni heri ukarudi kule ili ukajua nini cha kufanya kuliko kuendelea kubaki hapa kwa sababu ndo utaharibu kila kitu.
Hivi kama Semeni amejua ukweli, ataweza kunisamehe kweli?
Unajua Suzi, matatizo siku zote ni kukabiliana nayo na sio kuyakimbia. Kama Semeni atakuwa amejua chochote, basi nipigie simu. Alafu takwambia nini cha kufanya.
Mbona kama unanipeleka kwenye tanuri la moto huku najiona jamani.
Kwa hiyo nataka ukate tamaa mapema. Wewe tayari una mjukuu wao. Hata kama Semeni akijua ukweli, haitabadilisha chochote. Hataweza kukufukuza, hataweza kukupiga. Yaani in short hawezi kufanya chochote juu yako. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu.
Haya sawa, ngoja niende.
Ina maana Sandra kaondoka kweli? Najiuliza akija kujua ukweli sijui itakuwaje baada ya kila kitu nilichomfanyia. Au tayari anaujua ukweli ndo maana kaondoka. Na Mr. Tano anaonekana yuko serious kama Sandra hatupatikana, basi hii nyumba itawaka moto. Mungu wangu, nianzie wapi sasa kumtafuta?
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka.